Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, karibu katika dakika 30 za taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Miongoni mwa habari tulizonazo juma hili ni pamoja na yafunguliwa rasmi kuanza kutoa huduma.
DAPCO
Jimbo la Kati mwa Tanzania laanza ujenzi wa jengo la ofisi. Katika habari za kimataifa, Gain ya wakutanisha viongozi 280 Montenegro. Na katika habari za muziki na maburudisho, kundi la waimbaji la The Light Bearers wazindua basi jipya kurahisisha shughuli za utume. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, karibu sana katika dakika 30 za taarifa ya habari. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mwenyekiti wa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo ameongoza uwekaji wa jiwe la msingi kwa ajili ya kuanza ujenzi rasmi wa jengo la ofisi za Jimbo la Kati mwa Tanzania. Tunaungana na Mbonea Daniel aliyetuandalia taarifa zaidi.
Akizungumza katika hafla hiyo ya uwekaji jiwe la msingi, Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo amesema.
Leo tumekuwa hapa katika jiji la Dodoma. Kumbuka Dodoma ni makao makuu ya nchi, kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa ujenzi wa ofisi za jimbo la Kati, CTF, Central Tanzania Field. Na kwa kweli inatia moyo ukisikia kwamba wana mpango wa kujenga jengo lenye ghorofa 5, na wanasema wanatamani ndani ya miaka miwili wao wamemaliza. Na unajua jambo moja la hakika, Mungu huwa anasubiri tu imani yetu. Tukiwa na imani atatuwezesha. Lakini wakati huo huo kule SEC nao South East Tanzania Conference ama Mashariki Kati, wana jengo lao linaendelea. Wao wanasema ni ghorofa 5, lakini watajenga 3 kwanza. Wao wanatamani mwaka kesho liweze kufunguliwa, litakuwa limekamilika. Niseme nini basi? Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwamba majimbo yetu madogo yamepata mwamko. Nitumie lugha Roho Mtakatifu amewavuvia. Sasa hivi wanajenga majengo yenye heshima, yenye utukufu wa Mungu, na watu wakiona wanasema hawa watu wana haki kusema ni kanisa la kweli la Mungu. Na hivyo niwatie heshima washiriki katika majimbo hayo mawili niliyoyataja, lakini katika nchi nzima, kwamba tuendelee kushikana mikono, kuungana pamoja, tujenge majengo haya, maana ni kwa utukufu wa Mungu.
Naye mwenyekiti wa jimbo hilo la Kati CTF ametoa wito kwa washiriki wa jimbo hilo kushiriki kikamilifu ili kufanikisha ujenzi huo.
Washiriki wote wa jimbo la Kati mwa Tanzania tushikamane kwa namna isiyokuwa ya kawaida, ili kama njozi ilivyo ya kwamba jengo hili la CTF liweze kukamilika kwa muda wa miaka miwili, kweli njozi hiyo ikaweze kutimia. Na kwa namna ya pekee sana utagundua ya kwamba ukamilifu wa ujenzi huu unahitaji tu kiasi cha bilioni 3.5, na sisi jimbo la Kati mwa Tanzania tuko watu 38,700. Utagundua ya kwamba kama tutachangia tu shilingi 100,000 moja, ama wenye uwezo zaidi wakaenda zaidi ya hapo, ni kwamba tutaweza kumaliza kwa wakati mfupi sana na jengo hili litakamilika hata kabla ya wakati wake.
Katibu wa jimbo Mchungaji Festo Mng'ong'o akaeleza namna jimbo hilo lilivyoanzishwa.
Jimbo la Kati mwa Tanzania lilianza kama jimbo la majaribio mnamo mwezi wa Januari mwaka 2018. Jimbo hili wakati linaanza, basi tulikuwa hatuna ofisi wala mahali tunapoweza kuendeshea shughuli za kiofisi, lakini pia tunashukuru sana kanisa la Dodoma Kati walitupatia majengo yao, tukayafanya kama ofisi. Tumeyatumia hayo majengo na hatimaye mwaka 2019 Jimbo la Kati mwa Tanzania mnamo mwezi wa tatu Lilitengwa rasmi na mwenyekiti wa division yetu ya Mashariki na Kati, Daktari Blasius Ruguri, na kwa hivyo kuwa jimbo kamili. Na hatimaye mwaka 2020 mwezi wa 3 tulikuwa tumefanikiwa kujenga nyumba 5 ambazo ziko mahali hapa kwenye eneo la makao makuu ya jimbo. Na kwa hivyo tukafikiri kwamba ili kuendelea na ujenzi ni vizuri tuwe karibu na eneo ambapo ujenzi utafanyikia. Kwa hivyo tangu tumekuwepo hapa, hitaji la ofisi limekuwa ni kubwa sana kwa sababu ya kupanuka kwa shughuli, kuongezeka kwa wafanyakazi. Lakini jimbo la Kati mwa Tanzania liko makao yake makuu yako Dodoma, mahali ambapo sasa ni makao makuu ya nchi ya Tanzania, na kwa hivyo watu mbalimbali wanatufikia. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni muhimu tuwe na ofisi inayokidhi viwango vya kuwa katika makao makuu ya nchi ya Tanzania.
Kerin Otuka ni mhasibu katika jimbo hilo na hapa anaeleza changamoto walizozipitia wakati wa uanzishwaji wa jimbo.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa hatua hii ambayo tumefikia leo ya kuzindua ujenzi tena kwa jengo la ghorofa. Hapo mwanzoni wakati tumeanza hii field tukiwa kule Dodoma Kati, tulikuwa tunakaa kwenye jengo moja tukiwa watu 11 ambao tulianzisha hii field tukiwa na laptop moja, tukiwa na printer moja. Kwa hiyo mhasibu akitaka kutengeneza payroll wanapishana, secretary akitaka kutype barua wanapishana. Kwa kweli maisha yalikuwa magumu ya kukatisha tamaa, ila Mungu alitusaidia chini ya mwenyekiti wetu Toto Ndege Bwire Kusaga, tulipambana, tulipambana, tukatanuka, tukatanuka mpaka tumefikia hivi leo.
Nikiripotia Mbiu ya Kusini, mimi ni Mbonea Daniel.
Naam, asante sana Mbonea Daniel kwa habari hiyo. Na mpenzi mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Chuo cha Kati cha Kanisa la Waadventista wa Sabato Dodoma Polytechnic kilichopo jijini Dodoma kimezinduliwa rasmi kwa ajili ya kuanza kutoa huduma. Tunaungana na Naitwe Kimweri aliye na taarifa zaidi.
So you see, these flames
Mnapoona miale hii ya mishumaa
is speaking
kwa kweli kiongea
that a time is coming
kwamba unakuja
when these flames will bring people all over the world
kwa kweli, jinsi ambapo miale hii italeta watu wengi kutoka sehemu mbalimbali za dunia hii
to come and study from this place.
ili waweze kuja na kusoma katika chuo hiki.
Carry your candle, run to the darkness, seek out the hopeless, confused and torn.
Now the official proclamation on behalf of the General Conference Department of Education.
Sasa natangaza rasmi kwa niaba ya idara ya elimu ya Conference Kuu Ulimwenguni,
Of the General Conference World Headquarters,
ya Conference Kuu makao makuu kule,
I declare that Dodoma Adventist Polytechnic College
ninatamka rasmi kwamba Dodoma Adventist Polytechnic College
is officially inaugurated and open.
kimeanzishwa rasmi. Naomba tumshangilie Yesu.
Shine.
Akielezea hatua zilizofikia chuo hicho, Katibu Mkuu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Jeremia Izungo amesema kuwa mpaka sasa hatua zote zimekwisha kamilika na baadhi ya miundombinu ipo tayari kwa ajili ya kufundishia.
Pleased to announce that Dodoma Polytechnic College
Tunayo furaha kutangaza kwamba Dodoma Adventist Polytechnic College
has met government required standard
imefikia viwango vya serikali
and is more than ready to commence operation 2025 very early.
na kwa kweli kwa kiwango cha juu sana iko tayari kuanza kufanya kazi hapo mwakani mapema.
The college will initially offer certificate and diploma in the following programs:
Kwa kuanzia tu chuo hiki kitatoa astashahada lakini pia na shahada katika maeneo yafuatayo: katika maeneo ya kompyuta, ushonaji, uhandisi wa umeme, mambo ya ufundi wa mabomba.
computer studies, tailoring, electrical engineering, Plumbing. With God's blessings, we plan to expand our program offering in future,
Kwa kweli, kwa baraka za Mungu, tunataka tuongeze wigo wa kile tunachotoa hapa
covering more than these areas.
zaidi ya maeneo haya niliyoyataja.
Na kwa upande wake, mkuu wa chuo cha DAPCO Yona Mdende amesema kuwa wanatarajia kuanza masomo mapema mara baada ya kupata barua kutoka NACTVET.
Kwa upande wa walimu, tunao walimu wa kutosha katika fani zote, na bahati nzuri walishasajiliwa, yani amini kwamba tulifanya interview, kwa wako tayari wanasubiri kwamba wanafunzi wawepo ili masomo yaweze kuanza. Kwa hiyo wakati wote tutakapopata barua kutoka kule NACTVET ambao kwamba iko katika program, tunasubiri tu hiyo barua, maana chuo kishakaguliwa vizuri na tutapewa mapendekezo na wali appreciate kwamba ikitakiwa kuweza kuwa na mchakato wa kuweza na kuwa na diploma baada ya kuwa na certificate kulingana na miundombinu mizuri ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa namna pekee kwamba tunatarajia wakati wowote kuweza kupata barua. Pindi tutakapopata barua, tutaanza kusambaza taarifa hizi kila mahali kutokana na kupitia vyombo vya habari ili watu waweze kuja kusoma masomo haya.
Naye mtendaji kata wa kata ya Nala Alinikisia Humbo amesema kuwa chuo hicho kitatoa fursa kwa vijana wa kata yake na kupata ujuzi ambapo utasaidia kuendesha maisha yao.
Vijana wetu wengi sasa kwa eneo hili
Most of our young people in this area,
wataenda kupata fursa,
they are going to get opportunities.
na tuwaahidi
And we want to promise you that we'll work together
tutashirikiana na nyinyi kuhamasisha
to emphasize and to advertise
vijana wengi waliomaliza masomo yao
the young people who have completed their studies to come and join this very college.
kujiunga na chuo hiki. Asante.
Naam, asante sana anaitwa Kimweri Kanana kwa habari hiyo, na tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari. Idara ya Vijana Union Mission ya Kusini mwa Tanzania imefanya mafunzo kwa vijana katika eneo la Mlali yaliyodumu kwa juma moja huko jijini Dodoma. Tunaungana na Daniel Mbonea aliye na taarifa zaidi.
Akizungumza na wanakambi, mhazini mkuu wa kanisa la Adventista wa Sabato Union Mission ya Kusini mwa Tanzania CPA Dennis Wairaha amesema.
Katika mambo yote ambayo nimeyapata kwa muda mfupi, mkazo ulikuwa juu ya utii. Utii unaanzia kwa Mungu. Mungu ndio mwenye uwezo wa kumpa mwanadamu kutii. Akinyenyekea kusikiliza, akasikia. Mungu wetu atusaidie. Mafunzo mliyoyapata hapa yawe chachu ya kutia moyo, ya kujiandaa na safari ya mbinguni. Safari ya mbinguni haihitaji maonyesho. Safari ya mbinguni inahitaji maandalizi katika mili, katika fikra, katika mawazo, katika matendo na katika kuishi. Hapo tutafanikiwa. Lakini mengine yote tusiye tukafanya ya kuonekana tu katika ulimwengu huu, tukasahau kuna yale yatakayotufanya tuwe raia wema katika ulimwengu ujao.
Naye mkurugenzi wa vijana Union ya Kusini mwa Tanzania amesema zaidi ya wanakambi 600 wametunukiwa tuzo za dhahabu na wengine tuzo ya fedha.
Zaidi ya wanakambi 1432 wameweza kuhudhuria. Kozi mbalimbali zimefundishwa katika kambi hili ambalo kimsingi lilikuwa na moto unaosema utume timilifu, uliojengwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6 na ule mstari wa 2. Tunamshukuru Mungu ya kwamba katika mikutano hii leo tarehe 14 katika hitimisho, zaidi ya wanakambi 600 wameweza kutunukiwa tuzo ya dhahabu na wengine tuzo ya fedha, tuzo ambazo zinatolewa kwa vijana ambao wamemaliza mahitaji hasa katika swala zima la ukakamavu wa kimwili. Lakini pia Wanakambi ama wataradhia 102 wameweza kutunukiwa tuzo ya kiongozi mwandamizi, Senior Youth Leader. Lakini pia wanakambi ama wataradhia 277 wametunukiwa tuzo ya kiongozi mkuu, Master Guide. Kwa kweli haya ni mafanikio makubwa katika idara ya huduma za vijana Union ya Kusini mwa Tanzania. Kambi ambalo limehudhuriwa na wachungaji wengi, wenzi wa wachungaji, viongozi wa majimbo pamoja na kiongozi wetu wa Union, mhazini mkuu wa Union yetu ya Kusini mwa Tanzania, Elders PA Dennis Waira, ambaye amekuwa nasi katika sabato ya leo na kuahirisha mikutano hii.
Daktari Cecilia Ligogo pamoja na Nathaniel Machibya ni miongoni mwa wanafunzi waliohitimu na hapa wanaeleza namna walivyonufaika na mafunzo hayo.
Ninamshukuru Mungu kwamba nimeweza kuhudhuria katika makambi haya ya vijana hapa Dodoma Mlali kama mwanafunzi. Mwanafunzi wa darasa la Master Guide. Tulikuwa ni Master Guide mafunzoni, lakini kwa neema ya Mungu ni Master Guide tarajiwa. Baada ya muda tu hapa nitakwenda kuvishwa pini ya Master Guide. Binafsi ninamshukuru Mungu kwa sababu kupitia idara hii ya vijana, kupitia kusoma hii kozi ya Master Guide nimeifahamu kanisa kwa kiwango kikubwa, maana tunajifunza historia ya kanisa, lakini pia nimefahamu vijana kwa namna ya kuishi na vijana, saikolojia ya vijana, hasa wale watafuta njia, kujua namna gani unadili na mtoto huyu. Lakini nimejua namna ya kusaidia mtoto ambaye labda haelewi kwa haraka, anayeelewa kwa haraka unadili naye vipi, asiyeelewa haraka na yule ambaye ana uelewa wa wastani. Wote tumejua namna ya kudili nao katika hii idara. Lakini pia nimepata ujuzi mbalimbali. Ukiangalia katika mkanda wangu hapa nina vitu kadhaa hapa. Katika idara ya vijana tunajifunza nishani, ujuzi mbalimbali. Hapa mimi nimejifunza juu ya ukambikaji, kanuni za ukambikaji, namna ya kuchagua eneo la kukambika, vitu gani ubebe unapoenda kwenye ukambikaji.
Niko katika kambi hili ambalo linaitwa Refresher Course, na kambi hili ambalo ni la Union. Kwa namna ya pekee mimi kama mshiriki wa kambi hili namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo lilivyoandaliwa. Kambi liliandaliwa vizuri na programu zake zimekuwa ni nzuri. Na ni nini nilichojifunza katika kambi hili? Kitu ambacho nimejifunza katika kambi hili, kwanza mimi ni Master Guide mtarajiwa, muda si mrefu nitavikwa Master Guide. Nimejifunza ya kwamba kuna kozi mpya ya CMT, kozi ambayo inatuandaa kwa ajili ya kuandaa wavumbuzi na watafuta njia. Kozi hii ni ya muhimu hasa wale Master Guide ambao wamekwisha valishwa pini kuisoma na ili iwapatie ujuzi wa kuweza kuwasaidia vijana. Na mnaweza mkashangaa katika umri wangu huu wa miaka takriban 64 kuvishwa pini ya Master Guide. Na wengi wanashangaa kwa nini? Master Guide ni taaluma. Kwa namna hiyo ninapenda sana kupata ujuzi wa kuwafundisha watoto hasa Pathfinder na wabumbuzi. Hii inanisaidia kuweza kuwaequip watoto ili miaka ya mbele waweze kuwa watendakazi wazuri katika shamba la Bwana, lakini pia watayarishwe katika uzima wa milele.
Nikiripotia Mbiu ya Kusini, mimi ni Mbonea Daniel.
Asante sana Daniel Mbonea kwa habari hiyo ambayo inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za muziki na maburudisho pamoja na habari za kimataifa. Jina langu ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Naam, tumerejea mpenzi mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini. Na kabla ya kusonga zaidi, tafadhali tutupie macho yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. DAPCO yafunguliwa rasmi kuanza kutoa huduma. Jimbo la Kati mwa Tanzania laanza ujenzi wa jengo la ofisi. Katika habari za kimataifa, Gain yawakutanisha viongozi 280 Montenegro. Na katika habari za muziki na maburudisho, kundi la waimbaji la The Light Bearers wazindua basi jipya kurahisisha shughuli za utume. Tumerejea mpenzi mtazamaji, na tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Zaidi ya viongozi 280 wa idara ya mawasiliano ya kanisa la Waadventista wa Sabato kutoka nchi 42 wamekutana nchini Montenegro kwa ajili ya mafunzo ya mwaka ya Gain. Tunaungana na Dr. Ruben aliye na taarifa zaidi.
GAIN Europe 2024 focused on strengthening collaboration between the ministries of the Seventh-day Adventist Church, expanding the reach of the gospel through new approaches to more effectively communicate the message of Jesus to the world.
Gain Europe kwa 2024 imeandika historia kama tukio muhimu katika juhudi za mawasiliano ya kimataifa za Kanisa la Waadventista wa Sabato. Ikiwa na kauli mbiu isemayo kushikamana kwa undani na upana, mkutano huu ulilenga kuimarisha ushirikiano kati ya idara ya kanisa huku ikiongeza wigo wa kufikisha Injili kupitia mbinu bunifu za mawasiliano.
GAIN Europe.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 2014, Gain Europe imekuwa mtandao wa kimataifa wa mawasiliano. Kufikia mwaka 2024, nchi kama Brazil, Afrika Kusini na Korea Kusini zilijiunga na juhudi hizi, zikionyesha ushawishi wake unaopanuka. Mchungaji Sam Neis, ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano wa kanisa katika ulimwengu, alifafanua jinsi teknolojia hizi zinavyoweza kuongeza athari za mawasiliano ya Injili na kuimarisha uhusiano wa kina na hadhira za kimataifa. Gain Europe kwa mwaka 2024 ilithibitisha nafasi yake kama tukio muhimu katika mawasiliano ya kanisa la Adventista wa Sabato, ikihimiza ushirikiano na ubunifu. Cha muhimu zaidi ni kwamba ilidhihirisha umuhimu wa kufanya kazi kwa pamoja kama kanisa ili kushiriki upendo wa Yesu na ulimwengu.
Naam, asante sana Dr. Ruben kwa habari hiyo ya kimataifa ambayo kwa sasa inatupa mwanya wa kutazama habari za muziki na maburudisho. Na juma hili tunatazama kundi la waimbaji wa kwaya ya The Light Bearers Tanzania ambao wamezindua basi jipya kwa ajili ya kuimarisha shughuli za kueneza utume. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na Hope Channel Tanzania katika hafla ya uwekaji wakfu wa basi hilo la usafiri, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo amesema chombo hicho kitakuwa ni njia mojawapo ya uinjilisti.
Hili basi ni uinjilisti ambao wewe hujawahi kuona. Ninyi mnasema waziri mtatumia kwa ajili ya kwaya, lakini hata kabla wanakwaya hawajashuka ili waimbe, kila linapopita watu wanasoma Light Bearers, Light Bearers. Na siku hizi watu wanaingia tu kwenye mitandao Light Bearers, wanajua kumbe ni kwaya kanisa la Waadventista wa Sabato. Tayari ni uinjilisti. Kwa hivyo basi lenyewe kama lilivyo ni uinjilisti unaotembea. Kabla sasa waimbaji hawajaliwakilisha basi kusema kile ambacho kama basi lingekuwa na mdomo lingesema, lakini wanakwaya wapo ili kuliwakilisha.
Waziri Barnabas ni miongoni mwa viongozi katika kwaya hiyo. Amewapongeza wote waliojitolea kuchangia ili kufanikisha njozi hiyo ya kuwa na chombo cha usafiri ndani ya kwaya hiyo.
Kukumbuka mwaka jana tulikuwa na tukio pale Upanga kwa ajili ya fundraising. Marafiki walituchangia na tulipata michango kutoka kwa watu mbalimbali na hatimaye tukanunua hilo basi, ndani ya mwaka mmoja limeweza kufika. Piga thamani ya basi hili linakaribia au kuzidi milioni 400.
Kwa hiyo imekuwa ni kazi ya kuchangisha watu mbalimbali, walijitoa wafanyabiashara, marafiki wa ndani na nje ya nchi, kule Marekani, Canada, tumepata marafiki kutoka Kenya na South Africa waliotuchangia, lakini na wafanyabiashara mbalimbali ambao tulibisha hodi kwao wakawa wametuchangia. Nachukua nafasi hii kuwashukuru sana sana. Sisi tusiwe wa mwisho. Kuna kwaya nyingi Tanzania ambazo zinapeleka ujumbe wa neno la Mungu. Kwa hiyo nao watakapohitaji ni waombe tu washiriki na marafiki na wote wanaowiwa waweze kuwachangia pia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba safari hii hatimaye leo tunaihitimisha.
Nao baadhi ya waimbaji wa kundi hili la The Light Bearers Tanzania wamekuwa na haya ya kusema.
Lakini ujio wa basi huu kusema kweli utarahisisha sana kazi. Kutakuwa hakuna stresi, watu idadi wote tunaweza tukaenea sisi pamoja na mabegi yetu pamoja na vyombo vyote, yani wote kwa wakati mmoja tuna uwezo wa kuingia humo na kwenda umbali wowote ule, hata nje ya nchi, kwa sababu tumekuwa na mialiko pia ya kwenda Kenya, na hata mwaka huu tulikuwa Kenya na tulienda na basi letu lile dogo ambalo nalo liliharibika njiani, yani lilifika lakini liliharibika. Kwa hiyo muona sisi ilibidi kupanda basi tukaliacha. Kwa hiyo naamini hiyo changamoto sasa hivi haitakuwepo. Kwa hiyo kwa safari hii ya miaka 10 mingine ambayo tumeianza, tunaamini Mungu atatusaidia na tutavuka salama.
Kwa majina naitwa Pendo Emmanuel Kamba, ni mwimbaji wa Sauti ya Kwanza, lakini pia ni coordinator wa The Light Bearers TV. Niko hapa kwa namna ya pekee kabisa kuwashukuru ndugu, jamaa na marafiki ambao wote waliungana na sisi katika njozi hii kubwa ya kufanikisha ununuzi wa basi. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu, hatuna cha kuwalipa. Wewe ambaye ulituombea, ambaye umetoa mchango wako wa hali na mali, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tunaamini basi hili linakwenda kuwa mbaraka wa pekee kwa taifa letu, lakini pia kwa mataifa mengine katika kupeleka Injili duniani kote. Bwana awabariki sana.
Naam, hongereni sana waimbaji wa kwaya ya The Light Bearers kwa hatua hiyo kubwa, na kwa hakika tuna imani kazi ya Mungu itaendelea kusonga mbele kwa upana zaidi. Na hivyo basi, mtazamaji waweza kutembelea katika ukurasa wao wa YouTube kuona kazi nyingi wanazozifanya kupitia huduma hii ya uimbaji. Na mpaka hapa mimi sina la ziada. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kusafiri pamoja nami katika dakika hizi 30 za taarifa ya habari kutoka maeneo mbalimbali ya Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshirikiana nami katika maandalizi ya taarifa hii, ninaitwa Spora Mseli Molontalima na ninakutakia amani ya Bwana unapoendelea kutazama vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Kwa heri na usiku mwema, panapo majaliwa tukutane juma lijalo siku na muda kama wa leo.